Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na jana nilikuwa na furaha kubwa sana usiku. Kuna mama mmoja alinipigia ambaye ni mwenzetu katika ibada hizi hapa katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Akanipa ushuhuda ukanijenga na pia nikatamani na wewe ujengeke kupitia huo ushuhuda. Akanipigia simu akaniambia, akiwa analia sana, akaniambia, mchungaji, kwa kweli namshangaa Mungu. Nikamwambia ni nini kinaendelea, maanake alikuwa akilia sana. Akasema, mchungaji, nina miaka 4 ninafanya kazi pasipo kulipwa mshahara kabisa. Kwa hiyo nimekuwa na malimbikizo ya mshahara wa miaka 4. Akasema, mchungaji, unaweza ukapata picha nimeishi maisha gani mpaka leo? Akaendelea kusema, akasema, mchungaji, siku uliposema ya kwamba kuna ununuzi wa mlima wa maombi, Prayer Mountain, akasema ndani yangu nikaamini kile ulichokifundisha kwamba ni ahidi kwa imani. Nikaahidi kwa imani wakati najua ya kwamba ni mwaka wa 4 sipati mshahara na hakuna tumaini. Mashtaka nimeyapeleka kila kona, lakini bado hakuna tumaini. Halafu nikamrudishia message ya kwamba fedha zinakuja, dumu kuwa mwaminifu. Fedha zinakuja, dumu kuwa mwaminifu. Akalichukua lile neno akabaki nalo. Halafu anasema ya kwamba mashtaka haya yalikuwa yakiendelea, lakini ilibidi yaje yashtakiwe hapo mbeleni, sio leo wala sio kesho. Sasa kilichomshangaza ni kwamba jana ghafla amekuta tu fedha yake yote ya miaka 4 imeingizwa kwenye akaunti yake. Sasa anashangaa, ana maswali mengi. Kwanza, fedha imekujaje kipindi ambacho ni nje ya utaratibu? Namba 1. Namba 2, anashangaa ya kwamba ndani ya moyo wake aliamini ya kwamba atapata fedha ya kutoa kwa ajili ya sadaka ya ununuzi wa lile eneo la maombi, lakini hakutarajia kama ile fedha ingetoka kwenye ule mshahara, kwa sababu alikuwa hana tumaini kwa miaka 4. Sasa akawa ananipigia simu kushuhudia huku akiwa na machozi mengi. Akasema, huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Huyu Mungu ni Mungu anayejibu kwa moto. Halafu akasema, nataka nitume sadaka yangu wakati huu huu, wakati huu huu. Sasa nikaomba naye, halafu nikaambia, sasa hii sadaka itakuwa ni agano kwako kwamba milango na malango hayatakoma kukaa wazi kwako, na baraka hizi itakuwa ni mwanzo na si mwisho, kwamba zitaanza. Haya yanayoyaona yatakuwa ni mwanzo wa yale mambo makubwa ambayo yanakuja, na system yako moja kwa moja itabadilishwa. Kwa nikaomba naye hivyo, na ndani yangu nikaona jinsi kile kitu Mungu alichokifanya katika ulimwengu wa roho kwa yule mama. Sasa kuna mambo ambayo nimejifunza kutokana na huu ushuhuda, na ushuhuda huu unaweza ukawa kwako leo na wewe pia ukashuhudia leo ya kwamba kuna vitu ulivisubiria kwa muda mrefu na vimetokea leo. Kuna fedha ambayo hukuitarajia na ikatokea leo. Lakini kuna mambo ambayo huyu mama amenifurahisha. Cha kwanza, huyu mama hakujaribiwa, ama kama alijaribiwa aliyashinda majaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu fedha inapokuja mara nyingi sana watu hujaribiwa, na jaribu la kwanza ni kusahaulishwa kile kitu ambacho amekiahidi kwa Mungu, namba moja. Namba mbili ni kusema hii wacha nifanyie hiki, halafu itakayokuja ndiyo nitakayolipa hapa kwa masadaka, nitakayoitoa hapa kama sadaka. Angalia, hilo ni jaribu la pili ambalo hata wewe unayenisikia lisikie tu, halafu lichukue liwe la kwako. Na tunaona kabisa katika maandiko Mungu anaongea na Ibrahim. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17, Mungu anaongea na Ibrahim, anaongelea kwa habari ya uzao. Halafu anamwambia kwamba sikia Ibrahim, mimi nitakupa wewe uzao, halafu nitaweka agano na huo uzao wako. Akaongea mambo mengi sana katika ile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17. Ameongea mambo mengi sana. Halafu baadaye mwishoni kabisa wa kile kitabu cha Cha Mwanzo sura ya 15, maandiko anasema kwamba Ibrahim alicheka sana na kugalagala. Halafu akasema hivi, Mungu, yote hayo uliyoyaongea ni unaongea kwa mtu mwenye miaka 100, halafu na mke wangu mwenye miaka 90. Hivi unadhani ni kitu kinachowezekana? Mungu halafu Ibrahim akasema labda basi kama tunaongea tuongelee kwa huyu Ishmaeli ambaye tayari ameshazaliwa. Mungu akamwambia, sikia Ibrahim, ninamuongelea Isaka ambaye anakuja katika tumbo la Sara, simuongelee Ishmaeli, lakini Ishmaeli naye nitambariki kwa sababu ni mwanao, nitambariki, lakini ili agano nalosema nitalitimiliza ni kwa mwanao Isaka. Kwa hiyo Mungu anaweka agano kwa kitu ambacho Ibrahim hataki hata kukiingiza kichwani kwake, kwa sababu anaona kama hakiwezekani. Sasa ukiachana na hapo, baada ya muda Mungu anadhihirisha. Maanake alisema hivi, ninamwongelea Isaka ambaye majira kama haya mwakani atakuwa tayari ameshazaliwa. Sasa ukifuatilia unakuta Isaka anazaliwa, na unapokuja katika ile sura 22 sasa, haya yameongelewa katika ile sura ya 17, sura 22 kitabu cha Mwanzo, Isaka tayari yupo. Mungu anamjaribu kupitia Isaka, kwamba kile kitu ambacho kimekuja unajaribiwa nacho, ambacho ni cha thamani unajaribiwa nacho. Yaani kama huyu mama ambavyo amepata malimbikizo ya mshahara yake ya miaka 4, huyo ndio Isaka wake kwa kipindi hicho, atajaribiwa kupitia yule Isaka. Na Mungu anasema hapa sasa katika kile kitabu cha Mwanzo sura 22, akasema ikawa baada, mstari wa kwanza anasoma, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Tunaona hapa maandiko yanaeleza wazi wazi kabisa ya kwamba Mungu akamjaribu Ibrahim. Kwa hii kitu ilikuwa ni jaribu, anamjaribu amwangalie, je, Isaka wake, je anaweza akamtoa Isaka? Ama anaweza akasema, sasa Mungu, haka katoto ndio umenipa kenyewe kapekee katika umri wangu, siwezi kumzaa mwingine. Angeweza kusema naomba nipe mwingine sasa, huyu Isaka abaki, nipe mwingine Sara azae haraka haraka hapo, halafu ndio tumtoe. Lakini Ibrahim hakufanya hivyo, akamwamini Mungu ya kwamba aliyempa Isaka anaweza akampa mwingine. Kwa hiyo akamchukua Isaka. Ukisoma ukiendelea kushuka hapo, utaendelea kushuka kusoma, utaona Ibrahim akamchukua Isaka akampeleka mpaka kutaka kumtoa sadaka. Kitendo cha yeye kutaka kumtoa tu sadaka, Mungu akathibitisha ya kwamba Ibrahim hakumzuia mwanaye. Kwa lile jaribu akawa amelishinda. Sasa kuna kitu nataka tujifunze hapo. Kuna maisha baada ya kulishinda jaribu. Kuna maisha baada ya kumtoa Isaka. Kuna maisha. Lakini pia kuna kauli ya kiagano ambayo Mungu aliiachilia katika ule mstari wa 15 katika sura hiyo ya 22. Akasema hivi, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao. Angalia, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Sasa kuna mambo muhimu sana hapo ambayo unaweza ukayachukua wafu ukayatafakari moja moja. Maana cha kwanza anasema hivi, ninakubariki kwa sababu hukunizuilia Isaka, hukunizuilia. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa una Isaka halafu ukamzuia. Sasa unapomzuia Isaka ni jaribu lile kwamba wewe una Isaka wako afu umemzuia. Sasa Mungu kumbe anaangalia kwamba huyu nimempa Isaka, lakini kuna uwezekano wa huyu mtu tena kumzuia Isaka niliyempa. Na hii ndio kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wanadanganywa hapo na adui.
Kwamba Mungu anakubariki halafu unamzuia kumpa zile baraka ambazo Mungu alikubariki. Shetani anakusahaulisha kwamba ile baraka ni Mungu ameileta. Kwa hiyo ukiitoa unabarikiwa tena. Kwa hiyo anakudanganya, anakuzuia, anaweka moyo mgumu wa wewe kuto kumtoa Isaka. Halafu baada ya hapo unajikuta tu unatoka kwenye baraka na unashindwa kuingia mlango wa pili wa baraka, kama vile Ibrahimu alivyoingia mlango wa pili wa baraka baada ya kufanikiwa kuwa na uradhi wa kumtoa mwanaye. Sasa la pili anasema hivi, kwa sababu umeitii sauti yangu. Aha, kuna jambo jingine zito sana hapo kwenye kuitii sauti. Mara nyingi sana unaweza kukuta mtu ana fedha yake tu ipo sehemu ameiweka, halafu Mungu anasema naye kwamba nataka unibariki, nataka tununue mahali pa mimi kuabudiwa, nataka mlima huu wa maombi ununuliwe. Halafu wewe una fedha yako umeiweka mahali, unasema hapana Mungu, hapana, hapana, wacha ije nyingine, ile ndio nitakubariki, hii wacha itulie. Kwa hiyo ni jaribu lile kwamba Isaka unaye, lakini umezuiliwa na shetani anakudanganya, usimtoe Isaka, usimtoe Isaka, huyu acha huyu, hii ni kitu fulani, hii ni kodi, hii sijui ni nini, unajua hii ni yani, unaiweka unaitenga, unasema hapana, itakayokuja ndio nitakayomtolea. Kwa hiyo nini kinatokea? Huwezi kuingia mlango wa pili wa kubarikiwa kwa sababu umemzuia Isaka wako aliyebeba baraka za wewe kubarikiwa. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta tu wako katika hali ya unyonge, na kuna akiba fulani amekaweka, halafu anajikuta maisha yanakuwa yako vile vile kwa sababu amezuia kutoa. Unavotoa lazima utabarikiwa. Kwa hiyo baraka ziko kwenye kutoa. Na hii imekuwa ni shida kwa watu wengi sana kwenye inapofika kwenye kona ya kutoa. Kuna wengine huwa wanachukia kabisa. Na kama kuna watu nimeshuhudia, nimefanya huduma kwa miaka mingi, nimeshuhudia unaweza kukuta kuna series moja kanisani hapo, labda semina ya utoaji ama semina ya sadaka, unakuta tu watu wachache tu ndio wanakuwepo, lakini ukisema semina ya mafanikio watu wengi wanakuja. Sasa unajiuliza, hawa watu kwa nini wanataka kuja kwenye semina ya mafanikio halafu semina ya sadaka kwa nini wanaikimbia? Ni kwa sababu hawajaelewa ya kwamba semina ya sadaka ndio semina ya mafanikio. Wakija kwenye semina ya mafanikio wakati hawajafundishwa sadaka, ni sawa sana kupishana tu, unaenda kusikiliza kitu ambacho hakipo, kwa sababu baraka huja kwa kutoa. Kile unachokitoa ndicho unaruhusu baraka kufunguliwa ndani yako. Kwa hiyo unavyozidi kutoa, unatoa kwa kujaribiwa. Unajaribiwa kwa ulicho nacho kwanza, ndicho unachojaribiwa kwa ulicho nacho kwanza. Ibrahimu amejaribiwa kwa Isaka aliye naye, amejaribiwa. Sasa Ibrahimu hawezi kusema Mungu nipe basi kama watatu hivi kwanza niwazae faster faster, alafu chagua mmoja hapo ili nibaki na wawili. Mungu anataka ujaribiwe kwa Isaka uliye naye. Alafu anakuambia huyo uliye naye mtoe. Sasa baada ya hapo utakuwa na maswali mengi ambayo hapa tunashindwa kujifunza juu ya maswali ya kuambiwa baada ya kumwambia mtoe Isaka, kwa sababu Ibrahimu hakujiuliza maswali. Hakujiuliza maswali kwamba nitampata wapi mwingine. Lakini tunaona maandiko yanasema alimwamini Mungu ya kwamba alimpa Isaka atampa mwingine. Lakini hakujiuliza maswali, hivi kama miaka 100 yote nimesubiri na nimekosa na nimekuja kupata katika mwaka wa 100. Sasa hivi akikachukua kaka Isaka, huyo mtoto mwingine atakuja baada ya miaka mingapi? Na kipindi hicho anasema ukomo wa Sara katika hali ya kawaida ulikuwa umeshafika kwamba hawezi kuzaa tena. Sasa inakuwaje sasa hapo? Lakini hakuwa na maswali hayo. Moja kwa moja alienda akamtoa Isaka, na Mungu akasema, sikiliza Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Tena si baraka za kawaida, ni baraka za kiagano, kwamba zitasimama kwa ajili yako na zitasimama kwa ajili ya uzao wako, na wazao wako watamiliki milango ya adui zao. Kwa sababu gani? Baraka zile zimeachiliwa. Alafu ukisoma katika kile kitabu, ukija huko katika Agano Jipya, unaona Yesu Kristo alikufa kutuunganisha na baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo neema ya Ibrahimu si ndogo, kwa sababu alitoa. Sasa nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Najua kabisa ya kwamba kwenye swala la utoaji ni swala ambalo shetani huwa analizuia sana, kwa sababu utoaji ni lango la kubarikiwa.
Na ndio maana ukuta tumekuwa tukifundisha mara kwa mara kwa habari ya fungu la 10 kwamba maandiko yanasema ya kwamba nyinyi mmelaaniwa kwa laana, kuleteni zaka kamili ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana, nami nitafungua madirisha mbinguni nimwage baraka. Sasa madirisha mbinguni kumwaga baraka, hata ushindi wa mahali pa kuweka. Halafu anasema nami nitamkemea alaye mazao ya mashamba yako. Hayo maneno usizanie ni mepesi, ni mazito sana, na Mungu ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo shetani anayajua. Kwa hiyo sasa, ili asikufikie, shetani hana uwezo wa kuzuia milango na madirisha yaliyo wazi kuachilia baraka kwako. Shetani hana uwezo, ila atakachokifanya ni kukuzuia wewe usitoe fungu la 10 ili milango isifunguke. Angalia hiyo, utazuiliwa ili milango isifunguke, kwa sababu Mungu, shetani hawezi kumzuia Mungu asitoe baraka, lakini atakufitinisha wewe na Mungu ili usikae kwenye lango la baraka. Yaani mlango uko hapa wa baraka, yeye anakupeleka maili 20 ambako hakuna hata mlango wala hata chochoro. Anakuweka mahali pasipo na tumaini. Sasa utamshinda shetani kwa ufahamu wa neno la Mungu. Shetani anajua kabisa ya kwamba kwenye kutoa ndiko kwenye baraka. Halafu anajua kabisa kwamba Zaburi ya 50 nasema nileteeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka. Anajua, na anajua kabisa ya kwamba sadaka ndio kitu kinachoweka agano, mapatano kati ya mtu na Mungu wake. Yaani anajua ili leo magonjwa yaondoke ndani yako kiagano, lazima itakuwepo sadaka. Anajua kabisa ili umaskini uondoke kwako kiagano, lazima sadaka iwepo. Na anajua kabisa hana uwezo wa kuzuia agano kati ya mtu na Mungu wake, lakini anaweza kuzuia kiunganishi cha agano ambacho ni sadaka. Na ndio maana utakuta shetani muda mwingi ana deal sana na watu, anawashughulikia watu kwenye kona ya sadaka, anawaongelesha kwenye kona ya sadaka. Itakuja sadaka, atakwambia hii, subiria, itakuja nyingine ndio utatoa. Anakuja anasema wewe subiria kwanza, kuna hela fulani hivi, kuna nyingine itakuja, hii hapa shughulika na hii, halafu hiyo utatoa. Lakini kumbe anachozuia ni agano la baraka ambazo utaliweka kutokana na sadaka. Hawezi akazuia. Wewe ukiomba ukamwambia Mungu nataka tufanye agano, ama Mungu akitaka kufanya agano na wewe, hamna shetani anayeweza zuia hapo, wala mapepo anaweza zuia. Lakini atakachokizuia ni kiunganishi kinachofanya agano. Na asikwambie mtu, shetani analijua, kwa sababu hata yeye anatumia sadaka kufanya agano. Na sisi tunaofanya huduma tunajua, unakuta mtu mwingine unamwombea dakika moja amefunguliwa, mwingine unamwombea leo, kesho, kesho kutwa mapepo anasema sikiliza, tunaondoka hapa kwa sababu pana moto, lakini tunamsubiria kule. Sasa utamwambia sasa huyu mtu utamwombea, anaondoka amefunguliwa, akienda kule amemvaa tena. Kwa sababu gani? Yale mapepo kwa nini yanakuwa yana shida? Kwa sababu yapo kiagano. Utakuta yaliingia kwa sadaka, mtu aliweka sadaka akayanuizia yale mapepo yaende akamdhuru mtu fulani. Kwa hiyo sasa ukubwa, na ndio maana naenda wale watu ambao wameshaenda kwa waganga kienyeji na wachawi huko, wanajua kwamba walienda wakatoa sadaka. Hakuna mtu ambaye alienda mikono mitupu, alitoa sadaka. Halafu ukielezea shida yako, ukubwa wa shida ndio ukubwa wa sadaka. Kwa ukifika na kuambia hii kalete sijui nini, hii kalete nini. Hasa unakuta watu wengi wamepata shida ndani ya maisha yao kwa sababu kuna watu walitoa masadaka kwenye makafara huko ili shida ziwajie. Kwa hiyo unakuta mtu alitoa ng'ombe, alitoa sijui nini, akaambia kupitia hii sadaka iende ikalete uharibifu kwa mtu fulani. Sasa angalia ukubwa wa sadaka unaleta ukubwa wa agano. Angalia agano la Ibrahimu, kwa nini limekuwa kubwa sana kwa vizazi na vizazi. Hata sisi tunajiambatanisha tukimuitia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa agano gani? La yeye kumtolea Mungu Isaka. Kwa nini? Kwa sababu ukubwa wa sadaka kwa Ibrahim, Isaka alikuwa ni kitu kikubwa sana. Ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa agano, makubaliano. Na Mungu huliangalia sadaka, halafu kukutana na haja ya moyo. Sasa na Zaburi ya sura 20 anasema katika dhiki zetu Mungu katika shida zetu Mungu huangalia sadaka. Anaiangalia sadaka akutegemeze kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako kwanza ndio akutegemeze kutoka Sayuni. Kwa hiyo mara nyingi sana shetani ana deal na watu kwenye kona ya sadaka ili kuwakwepesha watu wasijiambatanishe na Mungu wala na baraka zinazotokana na Mungu wala na maagano yanayotokana na Mungu. Yamkini hata wewe ulivyokuwa nahubiri bado unasema yani, mchungaji, ili somo la leo bwana hili, mchungaji. Ukiona hiyo hali kama inakuja ndani yako, ujue kuna kitu shetani anakizuia ndani ya maisha yako. Na watu wengi wamekaa kwenye maisha yale yale, shetani aliwazuia wasimtolee Mungu. Na kuna nyakati ambazo unasukumwa kabisa kutoa, lakini unasema Mungu, hiki nikitoa hiki, nitoe nyumba, nitoe kiwanja, nitoe gari, we, labda kitu kingine. We hujui tu nimevipataje hivi. Sikiliza, sio umevipataje, ni Mungu amekupa. Siku ya siku akikwambia toa, utatoa. Iwe ni Isaka wako, awe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni fedha, iwe ni chochote. Ukiwa tayari kumtolea Mungu anakubariki. Kwa hiyo ni nini nataka kusema? Yamkini Mungu anasema na wewe kupitia somo hili la leo. Usiruhusu shetani aingilie kati. Kama Mungu amekuambia kwamba chukua fedha hii itoe kwa ajili ya ununuzi wa lile eneo la mlima wa maombi, na kuhakikishia usikubali kuzuiliwa na shetani. Na ikiwa Bwana anakubariki na kufungua milango, yafuatishe haya niliyokuongelea. Cha kwanza au niliyoongea leo, cha kwanza, uwe radhi kusimama na ile agano uliloliweka na Mungu wako kwamba mimi nitatoa kiasi kadhaa, na dhiri uliyoweka na Mungu wako. Lakini cha pili, usikubali kudanganya. Ndio maana Ibrahim akaambiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Halafu cha pili, aliitii sauti. Kwa hiyo tii sauti iliyopo ndani yako. Ni sauti gani inaongea na wewe wakati huu? Ni sauti gani inaongea na wewe baada ya kusikia maneno haya? Ni sauti gani inaongea na wewe baada ya ibada hii? Kama sauti nasema shika sadaka yako, chukua sadaka yako, usiizuilie. Kwa sababu unapoizuilia huizuii ile fedha, unazuia muunganiko wa baraka, unazuia agano la baraka, unazuia. Ndio maana Ibrahim alikuwa ni mtele. Yaani maisha ya Ibrahim ni ya utajiri, maisha ya Isaka na Yakobo ni ya utajiri kwa sababu ya agano. Sasa unaweza ukazuia ulichokishika kikakukosesha agano la baraka za milele kwako na uzao wako. Kwa hiyo nini Mungu anasema na wewe? Itii sauti yake. Kama Bwana anakuongelesha ndani, usithubutu kusema nitafanya kesho, nitafanya baadaye. Hiyo ni sauti ya kukudanganya. Fanya kwa wakati sahihi, kwa sababu ule wakati ndio ulioamriwa wewe kutoa na wewe kubarikiwa na Mungu kufanya agano na wewe. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna kitu Mungu atakuwa amesema na maisha yako. Na mwishoni kabisa nitataja namba zetu ambazo tutakuwa tukizitolea sadaka yetu kwa ajili ya kununua lile eneo, na yamkini Mungu amesema na wewe mara kadha wa kadha uhusike kwa wewe kununua hili eneo la mlima wa maombi kwa ajili ya kufanya maombi watu mbalimbali, hata wewe mwenyewe kuweza kupata nafasi ya kwenda katika mlima huu wa maombi. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atayafanya kupitia ule mlima wa maombi ambao tunaenda kuununua, na unaweza ukatoa sadaka yako ya kama uliahidi, ama unasikia hizi taarifa ndio unaanza kusikia kwa mara ya kwanza, kumbe kuna habari ya kununua mlima wa maombi, kuna mahali ambapo tunatakiwa tununue plot kubwa kwa ajili ya maombi. Basi unatamani na wewe uhusike katika hizi baraka, na yamkini wakati nahubiri Roho wa Bwana alikuwa anakusemesha na wewe, basi utatoa kwa namba ya Airtel Money 0686 95 30 30, ama kwa Tigo Pesa 0713 84 21 23, ama kwa M-Pesa 0744 98 25 17, ama kwa akaunti NMB namba 23 51 00 36 33 4 kwa jina la Emmanuel Myamba. Yote haya ukituma yanatoa jina la Emmanuel Myamba. Na baada ya hapo tunanunua lile eneo, na mahali pale patakuwa ni kitovu cha uponyaji kwa mataifa yote. Watu kutoka sehemu mbalimbali watakuja mahali pale kwa ushuhuda wa yale mambo yatakayokuwa yakiendelea mahali pale. Na nataka nikuambie kitu kimoja, usije baadaye ukajisikia vibaya kuona ulipata hizi taarifa na hukuhusika. Pale ambapo baadaye labda mwaka ujao ama muda fulani utakuta watu mataifa mbalimbali wakienda mahali pale, utatamani kwamba na wewe ungekuwa ulikuwa ni mhusika wa kulinunua lile eneo, kwa sababu hizo baraka hazitakauka kwa yoyote atakayeweka mkono wake kulinunua lile eneo. Na cha pili, fanya kilicho bora.
Usikubali kutoa kidhaifu na kinyonge na kilema na kipofu. Toa kilicho bora, ili kupitia hicho kilicho bora Bwana akaseme na maisha yako. Kwa maana maandiko yanaeleza dhahiri mtu anaweza akatoa kitu kilicho dhaifu kwa sababu anasema wacha na mimi nihusike tu, nitatoa hiki mradi nionekane na mimi nilihusika. Maandiko yanaeleza ya kwamba pia sadaka dhaifu, ukisoma katika kile kitabu cha Malaki, Mungu anaikemea sadaka dhaifu. Kwa hiyo toa kilicho bora, kilicho bora ndani ya uwezo wako na maisha yako, kilicho bora kabisa kwako wewe. Kilicho bora ni nini? Kilicho bora kwangu kinaweza kuwa kilicho tofauti na kilicho bora kwa mtu mwingine. Na ndio maana Yesu akapita pale akaangalia wanavyotoa sadaka, wengine wanatoa mahela mengi, alafu akapita mama mmoja akatoa visenti viwili, akasema huyu ndo aliyetoa kilicho bora. Kwa sababu gani? Anasema huyu ametoa hazina yake yote, lakini wale unaonekana hela nyingi, lakini wametoa mabaki, masalia. Kwa hiyo jitahidi kutoa kilicho bora na Mungu atakubariki. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno la leo. Umesema na maisha yetu, na tunaamini kuna mahali Mungu unatupeleka, na najua kuna maisha Mungu naenda kutubadilisha moja kwa moja kupitia kwenda kuhusika na kufanyika baraka kwa sisi kwenda kuununua ule mlima wa maombi, sehemu kwa ajili ya maombi ya watu kutoka kila kona ya dunia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya neema uliotupa. Ninaomba rehema zako zisitupungukie. Tupe hali ya wepesi shetani atakapotaka kusema nasi, kutudanganya. Roho Bwana, achilia hali ya wepesi. Baba, katika jina la Yesu, wapo watumishi wako ambao sasa wamezishika sadaka zao na wapo tayari kutoa sadaka zao kwa ajili ya ununuzi wa hili eneo. Baba, katika jina la Yesu, umeamua kuwatumia wao. Yamkini yupo mmoja anasema ndiyo Bwana, nipo tayari wewe unitumie. Na wewe yamkini Mungu unasema kwa sauti ya kusikika ndani ya moyo wake ya kwamba ahusike katika kutolea we Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninatamka neema yako imfunike mtumishi wako huyu, akatembee kwenye agano la mafanikio, akatembee kwenye milango iliyo wazi, akatembee kwenye baraka za afya, akatembee kwenye baraka za uzao, watoto wake na uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka baraka kwa kila aliyenyosha mkono wake, aliyeshika sadaka yake, aliyeshika fedha yake kwa sadaka katika kununua eneo hili. Baba, katika jina la Yesu ninatamka sadaka hiyo iwe ni agano, e Bwana, na ukamtoe katika kila uharibifu unaoendelea ndani ya maisha yake, uharibifu wao wote unaoendelea ndani ya maisha yake. E Bwana, anaponyosha kutolea sadaka ikapige kelele na kuondoa uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba hizo hizo nilizozitaja hapo awali, na mimi ni Pastor Myamba. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.